Tabora, karibu Toronto.
Kumekuwa na shida wakulima wa Tanzania kukopeshwa matrekta. Hilo ni tatizo. Mimi nilikuwa nafikiria kuwe na kampuni ambayo itanunua matrekta na kuwalimia wakulima, sio wakulima kukopeshwa trekta, kwa sababu trekta ni chombo ambacho ni gari tuseme, ni lazima mtu awe na taaluma ya kile kitu ambacho anakitumia. Matokeo yake wakulima wanakopeshwa matrekta, muda sio mrefu yanakufa na hayafanyi kazi. Mimi nimelima mwaka huu Kiteto, nimelima alizeti eka 200. Mtindo wa Kiteto, kwanza ukishapata shamba wanakuja watu wanakulimia, ukimaliza yani ukishavuna ndio unawalipa nini pesa yao. Kwa hiyo mkulima anakuwa katika nafasi ya kulimiwa, tayari kuna mambo yameshafanyaje, yameshapatikana. Lakini pia nilipewa mbegu na Alliance One za milioni 30, nimeuza ndio nimelipa. Kwa hiyo tunaposema tumsaidie mkulima, lazima tuangalie huyu mkulima wetu wa Tanzania amekwama katika eneo gani. Mikopo ya wakulima wanavyozungumza katika mihadhara na mikutano mbalimbali, lakini uhalisia ni tofauti. Mkulima unaposema unamkopesha mkulima, ni lazima tuangalie taratibu za kukopesha wakulima na sio kwamba unamkopesha kama mfanyabiashara. Kwa hiyo mkopo wa wakulima umekuwa na masharti mengi kiasi kwamba mtu anapata ule mkopo na muda wa kulima umepita.
Nilikuwa nataka niombe kwamba serikali yetu inafanya vizuri, lakini bado upo ugumu sana kwa wanachama, kwa wakulima wetu wa chini kumudu kununua pembejeo. Kwa hiyo niombe kwamba serikali ifanye mpango ili kusudi sasa wakulima hao wa chini waweze kununua pembejeo ili tufikie sasa kiwango ambacho taifa linataka kwamba wakulima wetu waweze kuinuka kiuchumi. Nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Sisi sote wa Tanzania tuna imani naye na tunaahidi kwamba tutashirikiana bega kwa bega kwa kushirikiana naye kwa kazi ili Tanzania yetu iweze kusogea mbele kiuchumi na kimaendeleo.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza, Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na Four Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.